Daktari, ulikutana na mimi kwa barabara, mimi hata sikujui. Ulikutana tu na mimi kwa barabara ukanisimamisha. Hiyo ni Mungu alikuja. Kwa hivyo hata saa hii natumaini Mungu atakuja, na watazamaji wote wanaoniangalia, Wakenya wote, mnisaidie.
Hello, good people. This is an amazing time. Shukuru Mungu for what Save a Life is doing. Personally, I'm humbled. And this is Save a Life. And this is what we are doing. We are indeed transforming lives. Kenya mzima. I have a guy from Laikipia. This guy is from Baringo. This lady by the way ni wa hapa. Amezaliwa Huruma. Ndio amezaliwa Huruma but anaishi kule Ruiru constituency, Kiambu County. Na tunasema tutatembea Kenya nzima kubadilisha maisha. Ukiona Reverend hapo unajua tunaanza na maombi, pia tunamaliza na maombi. Na Muthoni alifanywa surgery jana, it was a major surgery. Aliomba kujisikia akiwa hapa, kama ashafanywa surgery. Sema this is what Save a Life is doing and God has been faithful. So tuzidi kubadilisha maisha pamoja. Personally, I'm humbled, I'm happy, and I want to salute you for working with us, partnering with us, because without your support, we can't do this. We can't do this. This is Muthoni. Na Margaret Muthoni amekuwa na tumor from my time ya COVID hivi, na akakosa pesa, kabaki amekaa nayo. Na imeaffect mpaka biashara zake. But today we are grateful because leo tumeona huge transformation, huge transformation. Pia through us covering her story, pia wale watoto wake wawili wa high school wamesaidika kidogo mambo na shule, but pia there is a lot atatuambia because watoto wadogo pia kuna chakula na all that. Na niseme God has been faithful, and personally this is what excites me, this is what motivates me to continue transforming lives. We promise na tuna deliver. Sisi ni watu wa kusema na kutenda, and I can say I don't have enough words. Nakwambia tu Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. But tuanza na Reverend. Reverend, nataka pia tuambie jina lako, shukuru wa Kenya kuwa na sisi, na pia tunasema hii yote ni ya Mungu.
Yes. Yeah.
Tuanza na maombi.
As kweli.
Ulikuja jana hapa ukamwombea before surgery, na leo bado uko hapa.
Ni ukweli. Nikamwombea. Leo bado niko hapa.
Pia nani pia ulianza hivyo Ishmael Gifugi.
Ndio.
Sasa Ishmael alipona ako sawa, watu waona venye Ishmael is doing. Tulianza na maombi, tukawalk na yeye, akaingia theater akafanywa surgery. Bado unajua alikuwa na ile talent ya usanii. Tukampeleka studio, tukamfanyia video, tukamfanyia launch, aliperform to over 1,000 people. Sijui mliona.
Niliona hiyo.
God has been faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu.
Anyway, tuongeleshe Reverend.
Asante. Majina ni Reverend Daniel. I'm the chaplain here in Jumuiya Hospital and I thank God for kwa kazi yake ambayo amekuwa akifanya through Daktari Muremi. Nashukuru Mungu pia kwa ajili ya dada wetu Muthoni, alikuja akiwa na uvimbe, na siku ya jana nikaomba pamoja na yeye na nikamtia moyo na nikamwambia Mungu anaenda kutenda. Si ni kweli Muthoni? Tuliomba na yeye. Kwa hivyo kile nitasema wa Kenya, may God bless you for your support. Unapotoa sio bure, kidogo ama kikubwa, amkumbukae mnyonge Mungu atamkumbuka. Kwa hivyo Mungu awabariki. Naona pia ndugu yangu Ismail alikuja the same na mkasimama na yeye. Leo tuko na ndugu yetu mwingine kutoka Baringo, pia yeye tunahitaji pia Mungu aweze kuwaguza, anahitaji msaada tu kutoka kwenyu. Don't be tired doing good things. Mungu atawakumbuka. Sina mengi, maybe daktari tuweze kuendelea.
Thank you. Asante sana Reverend na for your support na working with these people.
Yeah. Yeah.
Tukiwaleta hapa tunaanza na maombi pia counseling, because kama yeye alikuwa ameniambia alikuwa na uoga sana.
Ni ukweli. Na siku ya jana nikampea counseling spiritual yangu, mufanyia watu spiritual counseling ama mashauri ya kiroho, kuja kumtia moyo na nikimwambia Mungu anaenda kutenda.
Yes. Yes. Tumeona Muthoni now she's doing well and we thank God. We have seen Ishmael, she's doing well, and mzidi ku Follow pale kwa YouTube yake, mnaweza subscribe by the way. Na pia leo nitampea opportunity pia peane ile skiza code. Atupeana skiza code hapa leo. Ndio kama uko pale unataka kumsupport, tafadhali tumsupport with that. And thank you. Thank you. I really appreciate. Now, Reverend, nataka uongee na watu wawili. Wa kwanza uongee na wale watu wamekuwa wakisupport Save a Life and you say a short prayer because wao wametuwezesha kufanya hii kazi.
Is okay.
Na ukimaliza na huyo pia nataka uongee na Wakenya pia wazidi because tuko na wengine wengi. Na my brother here is one of them from Baringo. Na pia anafaa kufanywa surgery. Na pia there is a lot that is waiting. So pia ongea na Wakenya wazidi kusupport.
Ni ukweli. Asante Wakenya wenzangu, wa ndugu na wadada, siku ya leo tuko mahali hapa pia tukirudishia Mungu shukrani kwa ajili ya dada wetu, na kile ningeliwaomba Wakenya usimame na Save a Life Community ambayo pia iko na wengi ambao wanagojea kufanyiwa upasuaji. Kwa hivyo senti zako, kila ambacho unatuma usikidharau, Mungu atakubariki. Wale ambao wamekuwa wakitoa kwa ajili ya Save a Life, hiyo pesa inafanya kazi nzuri. Mungu aweze kuwakumbuka.
Jehova, hakuna kama wewe Yesu, kwa kumponya Muthoni kwa msaada wa Muremi.
Come on, everybody, let us bow to the King. Come on, everybody, let us worship the King. Let us prove that you care and show that you're glad. Together, let us lift up your hands to the King. Let us lift up your voices and say thanks, Lord. Let us lift up our hands and say thanks, Lord. He has done to us good. He gave to us life. Together, let us lift up your hands to the King. Jina langu ni Margaret Muthoni. Mwenye niliwalilia Wakenya mnisaidie. Mnakumbuka ni mara ya kwanza nilikuja nikiwa mgonjwa, na kwa sasa nimefanya operation. Narudishia shukurani sana kwa kunisaidia. Kenya mlinichangia kidogo kubwa, Kenya Mungu aliwabariki, aliwawezesha kunisaidia, natoa shukurani. Pia nisisahau maombi, pia maombi yenu mmeomba na daktari akafanya kazi, kwa sababu anafanya kazi na mikono, maombi na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru Save Life. Kama ingekuwa Save Life singefika hapo pale nimefika. Wamenisukuma, wamenipeleka, tumepelekana nao polepole mpaka kafikia hii wakati. Na muendelee kusaidia watu wale wako na shida na mfuate Save Life. Save Life ni ukweli, inafanya, inatenda.
Asikiaye maombi yetu humo mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Na ningelitaka tu niweze kuomba kwa ufupi kwa ajili yako. Tunaona pia kuna ndugu yetu pale hivi kutoka Baringo anagojea na wengine wengi. Hebu tuombe. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, ni asante kwa wapendwa ambao wamekuwa wakisimama na Save a Life Community. Mungu ni asante, nalishukuru jina lako. Senti zao hazijapotea, wakiangalia wanaona kazi ambayo imefanyika. Mungu wabariki wanapotoa, waongezee zaidi, wabariki katika kipindi hiki Bwana. Wengi wanasema ni kingumu, lakini atakayenyosha mkono wake Baba utaendelea kumbariki. Asante kwa Daktari Muremi, ukambariki kwa kusimama Bwana na wale wasiojiweza, na ni kwa jina lako Baba tunaomba na hata kuamini.
Amen, amen, amen. So that is powerful. Na we are still mourning and also celebrating the life of our legend Raila Odinga, a former prime minister. Na kitu moja nimekuja kuelewa na kuunderstand, The only thing we can remember is what he did for this country. We're talking about the millions, the billions, the wealth that he has, but tuna kitu tunakumbuka ni impact alifanyia Wakenya. And today, the Save a Life, that's what you are doing. You are doing basically impacting lives. Like for example, helping someone like Muthoni. Ange afford your surgery, but now she's okay. Ange afford. Then again, talking about someone like Ishmael. Almost a decade alikuwa ame give up, but hakuwa na hiyo pesa. Then again, I have a guy from, in fact, alinipata kwake, alinipata kwa nyumba from Baringo. Simjui, nilimjua hiyo siku. Wametembea, wametembea, wamefika mwisho wakuja pale kwangu. Nikamwambia, "I'll walk with you, my brother. I don't know you, but I'll walk with you. Ni ensure umefanywa surgery." And this is what we are doing. And that's why today I want to request you, with whatever you have, tafadhali sacrifice, impact a life, transform a life, save a life. Hiyo kidogo uko nayo, be it 100, 200, 3000, 10,000, ile Mungu amekupea. Let's do this. We don't give because we have a lot. But that giving, hiyo ndio watu watakumbuka nayo. Hiyo ndio Mungu anakurecognize nayo. Because we'll never meet God face to face, but through giving, through serving, that's how you serve God. Because service to humanity is service to God. Na nilikuwa pale nyumbani, my brother akanipata, and I want to give you an overview. Walipata pale wakiwa na njaa sana, walikuwa wamelala the day before, walikuwa wamelala kwa street na hawakuwa na pesa yote. Nikasema we'll walk this journey together. And these are highlights. Walinipata na wakanielezea venye imekuwa. Watch this.